Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, msanii Abdukiba kutokea pale kingsMusic Records, e bana, inayosimamiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba, e bana, ameweka wazi ushikaji wake na mtu mzima Mbossokhan, lakini pia swala nzima la kuweza kufanya kazi na mtu mzima Mbossokhan Mbosso Mshedede kutokea pale Usafini. E bana, Abdukiba of course amefunguka kuwa na ushikaji wa karibu sana na mtu mzima Mbossokhan, lakini pia mara kadhaa wamekuwa wakikutana kwa producer Mocco Genius, lakini pia akaweka wazi kwamba amekuwa na chemistry nzuri na mtu mzima Mbossokhan, lakini pia ye binafsi amekuwa akiimba nyimbo za mtu mzima Mbossokhan, lakini pia kwenye moja interview ambayo mtu mzima Mbossokhan aliifanya, aliulizwa kuhusiana na ushikaji wake na mtu mzima Abdukiba, lakini pia akaweka wazi kwamba yeye binafsi amekuwa na ushikaji wa karibu na mtu mzima Abdukiba, lakini pia akaweza kuimba nyimbo za Abdukiba pale, au sio, kuashiria kwamba yeye binafsi anamkubali sana, lakini pia amekuwa akimfuatilia sana. Lakini pia moja ya kitu ambacho mtu mzima Mbossokhan aliweka wazi, alidai ya kwamba yeye binafsi hawezi kuwa na ukaribu sana na mtu mzima Abdu au wakalol au akawa wanatembea pamoja, kwa sababu kibiashara haijakaa poa, kwa sababu tunaona mtu mzima Mbossokhan yuko pale Usafini kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia Abdukiba yuko chini ya lebo ya kingsMusic Records, of course inayosimamiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na kama unavyojua kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Alikiba wamekuwa wana uhusiano mzuri wa kikaribu, lakini pia wamekuwa na ushindani mkubwa wa kikazi. So issue ya wasanii hawa kuonekana mitaani wakiwa pamoja itakuwa ni ngumu, lakini pia wao wanapokuwa wamekutana kwa producer Mocco Genius wamekuwa wakipiga story, wamekuwa wakivibe pamoja, wamekuwa wakibadilishana mawazo. So Abdu ni moja msanii ambaye ameweka wazi huenda siku za mbeleni chochote kikatokea kati yake na mtu mzima Mbossokhan, kwa sababu of course ni biashara, lakini pia wote ni wasanii. Hebu msikilize hapa mtu mzima Abdukiba akifunguka kuhusiana na issue ya yeye kufanya kazi na mtu mzima Mbossokhan kutokea pale Usafini. Kisha utadondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section juu ya kile ambacho msanii Abdukiba amefunguka kuhusiana na mtu mzima Mbossokhan. Lakini pia langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye. See you next time.
Hivi Abu, wewe una chemistry gani na Mbosso?
Malomboso ya? Malomboso na chemistry naye ambayo way back nyuma toka kipindi yuko ya Moto Bendi, ni rafiki yangu, sio yeye peke yake, almost wote mimi watu wangu wa karibu, kwa sababu tukikumbuka kipindi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye kuwa kiongozi, sisi tulikuwepo miongoni mwa waliochaguliwa kumkaribisha, kuburudisha sehemu ambazo yeye anaenda kufanya kampeni. So muda mwingi nilikuwepo nao, yani tour nzima mimi niko nao, na hoteli ambayo nipo wao ndio wapo. Kwa hiyo ikawa inatumika muda mwingi mimi kuwa nao karibu, tukajikuta tumejenga chemistry, tukawa marafiki. So maisha yakaenda, tukawa marafiki hivyo.
Mimi najua na mnakutana mara nyingi sana kwa Moko.
Ya, mara nyingi tunakuwepo pale, na hata mara nyingi pia wasanii wengine ambao inatokea nafasi wanaona the situation movement ambayo labda mimi nimefika nimemkuta labda aidha Mbosso au Mbosso kanikuta, wanajiuliza kwamba what's going on, na tena wanakuta kuu tu tunasalimiana tunacheka kizazi.
Okay?
Yeah.
Au yeye kufikiria kufanya naye ngoma au kwa sababu
Ikiwezekana inshallah panapo majaliwa, kwa sababu mziki ni kazi kama kazi nyingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweke wepesi, kwa sababu mimi na yeye hatuna tatizo, mimi na yeye ni marafiki, so tunaweza tukafanya kitu ambacho tukawaburudisha Watanzania, ingawa litakuwa ni maajabu ambayo
Yatapindua nchi. Yatapindua nchi. Sasa wewe ngoja.
tutaushangaza ulimwengu, lakini
Okay. Wewe wako unaimba nyimbo zake na yeye waga anaimba nyimbo za Abdukiba. Sasa mkikutana waga mnaambiana nini? Mwanangu nilikusikia unaimba nyimbo yangu au nini? Mimi waga najiuliza sana hapo.
tukikutana, obviously tukikutana yani we happy, tunacheka, tunazinguana kwa sababu tunahisi ile chemistry yetu inawafurahisha Watanzania. Yeah.